Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na kama kawaida yetu watupo kuwaletea habari na umbea na mambo kama yote yanayoendelea mjini. Leo bwana, Original East Media imeamua kumjibu dada Mange Kimambi kwa kutumia speech moja tu. Hii ni baada ya dada Mange Kimambi kuweza kuandika article inayomhusu Magufuli, na Mange Kimambi aliweza kuandika article tu, na katika hii part tu akasema mijitu mingine ina argue kuwa oh, tunaiona pesa yetu inafanya kazi. Pesa zenu zilikuwa zinafanya kazi gani? Project ya SGR, airport, flyover, hizo zote ni project za JK. Airport ilishaanza kujengwa before Magu took over. Any president was going to finish those projects sababu tayari zilikuwa kwenye plan ya nchi. I'm not saying I deserve credit, but hata siku moja hauwezi kuniambia Magufuli was better president than JK. Urais wa Magufuli hakukuwa na ajira jamani, watu mmesota na umaskini. Elimu bure was stupid sababu aliweka bure at expenses of elimu za chuo. Hela za kutoa mikopo ya chuo zikapunguzwa, zikapelekwa kwenye elimu bure. Magufuli ka destroy elimu ya Tanzania. Sababu ya kumpa Magufuli credit ni alipunguza rushwa Tanzania kwa kiasi kikubwa na kuweka discipline kwenye ofisi za serikali. That's it. Ngojeni niwaambie, kama Mama Samia ataachia uhuru wa magazeti tena, mtaona madudu ya serikali ya Magufuli atakavyoanza kuandikwa, ndo mtakapojua na kujiona nyewe wajinga. Eti project hivi, JK alifanya project ngapi? Hivi ule uwanja wa Taifa angewajengea Magu, si ndio mngemwomba Mungu kabisa? Hivi ule msemo wa Bongo kama Ulaya mmeusahau? Si mlisema hivyo sababu ya project walizofanya Mkapa na JK? Mpaka diaspora tulitamani kurudi Bongo kwa jinsi mlivyokuwa mnaturingishia kwa Bongo kama Ulaya. Alafu leo mnadai kuwa Magu ndio mliona matumizi ya kodi zenu. Vigeugeu wakubwa nyie. Sehemu ya kumpa Magu credit ni alipunguza rushwa Tanzania kwa kiasi kubwa na kuweka discipline kwenye ofisi za serikali. Ngojeni niwaambie, akaendelea, leo imekuwa waliopita hawakufanya kitu, Magufuli ndo alifanya, kisa tu Magufuli alikuwa dikteta aka control narrative ya nchi nzima. Hata kina JK wange control magazeti, wangekuwa upinzani, wangefunga bunge live na kumbadilisha mkaguzi mkuu. Tusingekaa tukajua kilichokuwa ufisadi uliokuwa unaendelea chini kwa chini. Tungewaona wasafi zaidi ya Magu, ila tunawaona wa kawaida au wabaya, sababu mabaya yao yalirushwa na kutangazwa kila kona ya nchi, kwenye TV, gazeti. Magu alikuwa ni anasifiwa tu. Alijaribu kumtoa Kasolo, alikiona cha moto. Sasa kwa nini asionekane ndo alikuwa rais msafi? Embu acheni kutumia makalio kufikiria bwana. Narudia tena, Watanzania maskini, mlichopenda Magufuli sio project. Mlichopenda Magufuli ni kwamba nchi nzima mlikuwa maskini afu mkawa united. Maskini wa Tanzania mna roho mbaya. Kwa baada ya Mange Kimambi kuweza kuposti posti kama hiyo ya kusema Magufuli, basi Original East Media nao ikaamua kwamba kumjibu tu kwamba who was Magufuli, kwa sababu kipindi cha Kikwete alikuwa kama Vasco da Gama, alikuwa ni mzee wa kusafiri from one country to another kwenda kula bata. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza pia akaitisha watu wakamfanyia masaji akiwa Dubai. Yaani ni mtu ambaye alifanya vitu vingi sana, kama alitumia nafasi yake ya urais kula starehe. Lakini apart from that, Kikwete aliweza kuongea hiki kitu kuhusu Magufuli. Mkumbuke kwamba Magufuli ndio alikuwa akijenga hiyo miradi kwa kumpush JK asaini pesa, na hii ni kauli ya Kikwete mwenyewe aliweza kuiongea. Kwa hiyo project zote ambazo Mange ameweza kuzisema, flyovers, sijui SGR, hizo zote ni plan za Magufuli na aliweza kupush ili JK aweze kumsaidia pesa. Sikiza hii speech alafu uje utuambie kwamba tumemjibu Mange Kimambi sahihi au tumekosea. Sisi ni Original East Media na mimi ni kisauti wenu Sera.
Ndugu zangu, tukawa na mtu mzalendo anayependa nchi yake kwa dhati, anayewapenda watu wa nchi yake kwa dhati, asiyojikweza, asiyekuwa na makuu, anayemwamini Mungu, anayekitambua Chama cha Mapinduzi ndicho kimemfikisha hapo. Baada ya pale, baada ya kuteuliwa, tumekaa na Magufuli. Sasa una watu wowote? Anasema watu wangu mimi CCM. CCM itakaoniletea ndio nitakaofanya nao kazi. Kwa sasa mimi nakutegemea wewe, nategemea kamati kuu, Pangeni. Ya jukwani kusema niachieni mwenyewe na mdomo wangu, lakini hayo mengine hayo nimekuachieni nyie. Sina wapambe na waleteni, lazima huyu awepo, huyu awepo, huyu awepo. Mtakayempanga pangeni. Mimi nimegombea lakini sikuwa kama huyu. Sikuwa na mbwembwe nyingi, lakini ni wapambe nilikuwa nao. Ndio maana nasema Magufuli ni mgombea sampuli nyingine, sampuli mpya kabisa hii. Sifa nyingine ya Magufuli ni mtu anayependa kuona matokeo ya kazi anayoifanya na kazi aliyopewa kufanya. Kwa mfano, mnakwenda kwenye ziara, mna miradi miwili mitatu hivi, pengine mna mradi Arusha, mwingine huko Babati. Akishamaliza hapa anasema mimi nakwenda kulala Babati. Anambia lakini jioni anasema mzee, sitaki kwenda pale na mimi na wewe tufike pamoja. Nataka niende nikahakikishe kwamba kila kitu kimepangwa kama vile inavyotakiwa. Hivi Watanzania mkapata rais anayependa kazi zake zifanikiwe na ni mfuatiliaji hodari wa kazi hizo, tunataka nini zaidi ya hicho? Tupate nini? Tupate mtu wa namna gani? Magufuli oye! Wazee wangu, ni mtu asiyokubali kushindwa, ni mtu mbunifu. Kuna wakati naweza kuwa mna matatizo, maeneo yake yana matatizo, lakini atakuja atakwambia hatuna tatizo hili, lakini mimi rais nafikia kufanya hivi hivi hivi, uniunge mkono tu. Lakini kama unaweza kuambia hazina nao niongezee pesa kidogo, wakinipa kidogo mimi najua namna ya kuzigawagawa hizi makandarasi hao wafurahi, waendelee kutufanyia kazi. Lakini anachukia sana wazembe, anachukia sana uzembe, anachukia sana ubabaishaji. Wale wazembe, wababaishaji, wala rushwa hawatampenda. Lakini Watanzania ndio tunayempenda rais wa aina hiyo. Tukitaka nchi ipige mbele hatua, lazima tupate mtu atakayetufikisha hapo. Magufuli anatosha, anafaa sana kuwa rais wa awamu ya 5 ya nchi yetu.
Sisi ni Original East Media na mimi ni kisauti wenu Sera, nina sign out. Msisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na kushare video zetu kama zote. Bye bye.